Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Leo nitaenda kutoa siri nzito zaidi na nitaenda kumwelezea mtu ambaye kiukweli endapo utamjua utakuwa makini zaidi katika maisha yako. E bwana, kuna mtu anafahamika kwa jina kama la Kalikonji. Si mtu ambaye ni moja kwa moja naweza nikasema huyu ni Kalikonji, lakini Kalikonji ni kariba ya mtu au naweza nikasema ni tabia ya mtu. Kalikonji ni nani? Kalikonji ni mtu ambaye naweza nikasema kwa mfano chawa wa mtu fulani, na huyo mtu basi amini kabisa anakuwa ni mtu makini zaidi. Na leo nakupa siri mojawapo za Kalikonji. Kalikonji ni mtu mwaminifu zaidi kwa bosi wake, lakini pia vile vile Kalikonji anajua siri nyingi za bosi kuliko hata mke wa bosi kwa wakati mwingine. Kalikonji anaweza akajua wapi bosi aliko, na Kalikonji pia vile vile anaweza akajua kila kitu ambacho kinaendelea baina ya bosi na maisha yote ambayo yanamzunguka. Mmoja ya watu wa karibu kabisa wa Abdul Nasibu mimi naweza nikasema ni Juma Lokole. Na Juma Lokole ni mtu ambaye anapokuwa anatoa kitu basi amini kabisa anakuwa analipresent kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekizungumza. Leo hii Juma Lokole amefunguka na kuongelea swala zima la Zari the Boss Lady. Kwa hivyo unaweza ukagundua kama Juma Lokole anazungumzia swala la Zari, kwa nini kusiwe na ukweli ndani yake? Kwa hivyo unaweza ukagundua kila ambacho anakizungumza Juma Lokole kinakuwa na ukweli. Fuatilia mambo mengi ambayo Juma Lokole akiwa anayozungumzia kuhusiana na Abdul Nasibu, achana na umbea mwingine ambao anakuwa anaufanya kutokana tu na interest zake za umbea umbea. Mimi naweza nikasema Juma Lokole ni moja ya watu ambao wapo karibu zaidi na Abdul Nasibu kuliko vile ambavyo unafikiria. Amelizungumzia swala la Zari the Boss Lady na kusema kwamba anampa maksi nyingi zaidi Zari kutokana na vile ambavyo aliishi na Abdul Nasibu. Kwa hiyo kunayo dalili inayoonyesha kwamba kila kitu kipo mbele, kitu ambacho kinakuja mbele ni kuhusiana na mahusiano ya Abdul Nasibu pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa sababu Juma Lokole mimi naweza nikasema ni moja ya watu ambao wamekuwa wakifanya kila kitu vile ambavyo anaelekezwa na bosi wake. Na Juma Lokole mimi naweza nikasema siku zote amekuwa ni mtu ambaye anasafisha njia ili mtu apite. Alianza kulizungumzia swala la Tanasha Donna na kusema kwamba swala la muda linasubiriwa. Watu wengi walikuja na kupiga kelele, pia vile vile wakitukana waandishi au na mapresenter mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa taarifa, wakasema kwamba ni wanafiki na waongo, lakini mwisho wa siku swala hilo lilikuja kuonekana kabisa kwamba ni ukweli ambao ulikuwa ukisubiria muda, na muda ulipofika, siku zote muda haujawahi kukosea. Muda unapofika kila kitu kinakuwa vyema na vile ambavyo ilikuwa imepangiliwa. Lakini tulikuja kuona kabisa kwamba Tanasha Donna amemwaga mayanga na ameamua kuondoka zake na kwenda zao nchini kwao Kenya kwa kile ambacho kinaaminika wameshindana na Abdul Nasibu. Na hilo lilianza kuzungumziwa mapema kabisa tokea pale ambapo Abdul Nasibu alikwenda nchini Kigoma ambako alikuwa akiadhimisha miaka 10 ya muziki wake, lakini watu wengi walibisha. Mwisho wa siku ukweli umejulikana na kila mmoja amebaki kusema kumbe kweli lisemwalo lipo na kama halipo laja. Lakini swala lililopo mezani kwa sasa ni kuhusiana na Zari the Boss Lady. Juma Lokole amefunguka na kusema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye kila mmoja anatamani kuwa naye. Kubali ukatae, lakini naweza nikasema kuna wengine watakataa kwa sababu wanaume wametofautiana kaliba ya mwanamke ambao wanataka kuishi naye, lakini kwa wengi wangetamani kuwa na mwanamke aina ya Zari the Boss Lady kwa sababu ni mmoja ya mwanamke ambaye anapambana na kuona ni kwa namna gani anaweza akapambania haki yake na kila kitu ambacho kinamzunguka kikaenda vyema. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Abdul Nasibu kwa sasa, japo kuna mengi yanazungumzwa kuhusiana na mahusiano yake, lakini hili la yeye na Zari the Boss Lady linapaswa kuangaliwa na kutazamwa kwa utofauti na kuangaliwa kwa ukaribu zaidi, kwa sababu mahusiano yao inaonekana bado yanapumua na bado yana uhai. Kwa hivyo lazima tuendelee kuona ni kuna nini kinaendelea hapo, kama sisi ni watu wa mambo mbalimbali na habari mbalimbali kuhusiana na mastaa na vile vitu vyote ambavyo vinawazunguka, basi lazima tulitazame hilo. Na moja kwa moja naweza nikasema Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinasambaa pale tu mara moja ambapo zinakuwa zimetufikia na sisi tunazileta ndani ya Matukio Online TV. Hayo hayakuwa maneno yangu bali ni maneno ya Juma Lokole mwenyewe pale ambapo alipata nafasi ya kuzungumzia swala la Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Baki nasi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.